Kila wakati tukiona kwa TV tunaambiwa hapa Meru ndio karibu na kwa kina Kindiki, na tukaambiwa kwamba ati sisi kule Kakamega wakipandisha mafuta bei, ati hapa yenyu bei yenyu iko chini. Ni ukweli ama uongo? Pia nyinyi mnaumia. Na sasa mimi nidhania kwa sababu mnatoka karibu na huyu jamaa, sasa mafuta yenyu iko chini. Wakenya wameumia. Wakenya tangu historia, tangu tuanze na tupate ukombozi wa nchi yetu, tumeumia zaidi mfumo huu wa William Ruto. Mimi kabisa nilikuwa Secretary General wa William Ruto. Mimi ndio nilikuwa Secretary General. Rigathi Gachagua ndio alikuwa Deputy President. Lakini wakati tulifika mahali tukaona kwamba huyu jamaa asikii, huyu jamaa badala ya kurekebisha vijana anakaa chini anapanga ati vijana wakifanya maandamano anawatumia polisi, wanawapiga risasi na wanawanyonga na waua. Mimi na Mheshimiwa Rigathi tukasema hatuwezi kuwa part of the people ambao wanapanga damu ya vijana wetu. Tukasema tuachane na yeye. Lakini jamaa yeye sio tu ati anapanga kuua peke yake, anaua mpaka uchumi wetu. Mmeona sasa hivi ameuza viwanda zote Kenya yetu, all sugar factories yeye mwenyewe amenunua. Kenya Pipeline sasa hivi ameuzia Museveni, yeye na Museveni ndio wenye Kenya Pipeline. Sasa hivi Safaricom hii Fuliza mnapokuanga nayo amenunua yote. Jamaa ameuza mpaka Changamwe Oil Refinery kule Turkana, Tullow Oil, ile mafuta ya kwanza ambayo imepatikana Kenya, kampuni yake ndio imechukua. Ameenda mpaka Bomas of Kenya, ile ambayo watu walikuwa wanacheza utamaduni yetu. Ukienda hapo sasa hivi amechukua, sasa ni yake. Jamaa anachukua kila kitu, hata e-Citizen. Mnasikia anasema kwamba kila Mkenya atalipa kodi kupitia hiyo e-Citizen. Ni kampuni yake ambayo kwanza ina collect hiyo pesa, inaweka kwa private account, alafu inaamua ni pesa ngapi inaenda kwa serikali. Juzi mliona walishika manager wake kama ame withdraw 6.3 billion in cash pale Equity Bank. Sasa huyu jamaa tukimwachilia hivyo, hata hii SHA, ile system ya kulipa SHA ambayo mnatumia, ni yeye mwenyewe aliuzia SHA at 104 billion. Sasa mimi nauliza, system ambayo NHIF ilikuwa nayo, kubadilisha NHIF kwenda kwa SHA ni kutoa tu hii N na kuweka S. Unaweza tumia 104 billion kweli? But that guy, mimi nawaomba wa Meru, mimi ni Mluya, nimekuja hapa kwenyu, msituangushe. Dunia nzima, Kakamega kule, Bungoma, Vihiga, sisi tumesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje Meru? Tigania West mnasemaje? Na msibadilike. Anasema ati nyinyi wa Meru, nyinyi mtakuja na pesa, watakuja na pesa kidogo kidogo ya wanunue. Mimi nataka kuwaomba tafadhali, mkiua nyoka mnaua na mayai yake. Mkiua nyoka mnaua na mayai yake. Adui ya Meru ni yule ambaye anakuja kuuza sera za Kasongo hapa. Inamaanisha wanakula na yeye. Angalia bei ya mafuta jameni. Bei ya mafuta inapanda Kenya peke yake. Ukienda Uganda bei ya mafuta imestabilize. Ukienda Tanzania bei ya mafuta imestabilize. Kwa historia ya Kenya, leo ndio mara ya kwanza ati bei ya mafuta in 2 months imepanda na 70 shillings. 70 shillings. Hii inamaanisha transport inaenda kupanda mara mbili. Inamaanisha chakula inaenda kupanda. Sisi tumesema Na tunajipanga, tunangoja party leader wangu atoke kule UK, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na amenituma na salamu zake, amesema niwaletee salamu zake hapa. Party leader amesema akikuja huyu Kasongo mpaka tumuonyeshe adabu. Tulikuwa tunadhania tutamtoa 2027, lakini naona tunaweza mtoa hata mapema mapema aende. Hapa tuwezi vumilia. Sasa tunajipanga vizuri kwamba hatuwezi ruhusu ati kwa hiyo mafuta yeye ameongeza pesa yake hapo juu ya mafuta. Ameongeza shilingi 35 ni yake, na anasema ni kampuni mbili peke yake ambazo zinanunua mafuta kutoka kule nje, kampuni yake ya Gulf na hii ingine ya B Energy ambayo ni kampuni ya Oburu Odinga. So tafadhali tunaomba, na mkiendelea kumchezea, akikuja hapa mnamchezea densi. Mumeona ameanza kuleta fujo ya bandits. Hawa bandits sio mashamba peke yake wanataka. Wacha niwaambie siri. Hii barabara ya Lapset, project ya Lapset ambayo inapita hapa, ndio imeinua bei ya mashamba pale. Ni mashamba wale watu wanataka, lakini haswa ni fujo wanataka kuleta Kenya iwe na fujo mingi, kusikuwe na uchaguzi. Mumeona Garissa wanapiganisha Wasomali na Wakamba, hapa kwenyu wanapiganisha, kule Molo wanapiganisha, na ukiangalia kila mahali ambapo kuna fujo, county commissioner na police commissioners ni Wakalenjin. Hata hapa imebadilishwa, wameleta yake. That guy is very strategic. Anatuma watu wake kwa areas ambazo zilete fujo ndio waahirishe uchaguzi. William Ruto, we want to tell you, upende usipende, wewe hakuna uchaguzi utaahirisha, na wewe mpaka uende nyumbani one term. Na mumeona juu jana kwa by election ya kule Emurua Dikirr kule kwao, umeona chama chetu cha DCP kimeingia sasa kwa bedroom yake. Alikuwa anajidai, tumeenda tumepata karibu kura 11,000, 37%. By the time kura inafika, William Ruto, hata hapa kwako Sugoi tutakushinda kwa hiyo polling station yako, sababu pia watu wa Sugoi wanaumia, si ndio? So mimi nawaomba tafadhali, tushikane, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe tumekomboa nchi yetu. Wazee walipigania ukombozi wetu Mau Mau, vijana ni sisi kukomboa nchi yetu. Mwisho, ningependa kuomba vijana wanaitwa Gen Z. Gen Z, mko hapa? Mimi nashukuru kwa ile mchakato ambao mmeleta, lakini tumeona shida moja na Gen Z, na sisi kama viongozi wenyu mpaka tuwaambie, hamupigi kura. Mnasema mko kadi, lakini juzi kwa by elections zote hatuoni kijana yeyote kwa laini. Mumekwama kwa TikTok, kwa Instagram. Tafadhali Gen Z, the only way you can send Kasongo home is by casting your vote. Na kura haipigwi kwa TikTok, kura inapigwa kwa debe. Juzi tumekuwa Emurua Dikirr, hakuna kijana hata mmoja kwa laini, hakuna. Tumekuwa Ol Kalou kwa nominations zetu, asubuhi na mapema vijana wamelewa chakari. Mimi naomba vijana tafadhali, tupunguze mambo ya pombe, tuamke asubuhi. For the continuity of our generation, you must avoid alcoholism. Kitu ya pombe tafadhali tujaribu tutupe.